Naam, natumai buheri wa afya na hujambo mtazamaji wa EATV. Karibu sasa katika Kurasa dakika chache za kuangazia machache miongoni mwa yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kuangazia Kurasa kwa hili. Mkurugenzi wa kampuni ya kimataifa ya huduma za makontena katika bandari ya Dar es Salaam TICS amepewa muda hadi kufikia kesho saa 2 kamili asubuhi. Amefika ofisini kwa waziri wa uchukuzi Daktari Harrison Mwakyembe kutoa maelezo kuhusiana na tuhuma kuwa kampuni yake imekuwa ikitoza gharama za juu kwa wateja kinyume na sheria za nchi. Waziri Mwakyembe ametoa agizo hilo leo jijini Dar es Salaam katika mkutano wake na wadau wa sekta ya uchukuzi wakiwemo wawakilishi na wafanyabiashara kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, ambapo amezitaja gharama hizo kuwa ni viwango vya juu vya thamani ya kubadilisha fedha za kigeni vinavyotozwa na kampuni hiyo tofauti na viwango vinavyotolewa na Benki Kuu ya Tanzania.
Tunao utaratibu wa kisheria ambao upo kwa muda mrefu wa kwamba mamlaka ya bandari Tanzania nafikiri kila wiki inatoa mwongozo wa viwango vya kubadilisha fedha kutoka dola kuja kwenye fedha yetu ya Kitanzania, na kila mtu anawajibika kufuata hivyo viwango. Sasa leo nimeshtuka wakati tuko kwenye majadiliano hapa kwamba TICS wana viwango vyao. Sasa hapana, hiyo hatuwezi kukubali. Na ndio maana nimesema namtaka mtendaji mkuu wa TICS kesho asubuhi saa 2 awe ofisini. Kama hajafika kesho asubuhi saa 2 mimi nitamchukulia hatua. Sisi ni serikali, hatuwezi kuwa tunafanya mambo mzaha mzaha tu. Benki Kuu ya Tanzania yenyewe ndio ina seti viwango, na kila mtu lazima aheshimu hivyo. Sasa kila mtu hawezi kuwa na ka republic kake ana seti ya kwake. Hiyo hatuwezi kukubali. Na tunajua ana seti viwango ambavyo vinawaumiza sana wateja wa bandari ya Dar es Salaam. Na sisi lengo letu kubwa ni kujenga au kuweka mazingira rafiki kwa wafanyabiashara wote wanaotaka kutumia bandari yetu ya Dar es Salaam. Ndio maana nikasema kesho asubuhi saa 2 awepo ofisini pale na management yake, niwaulize kwa nini wanakiuka taratibu za nchi na wameanza lini kufanya hivyo, na wakirudia tena kwa kweli itabidi tuwachukulie hatua kali sana. Ni hicho tu
Aidha, Daktari Mwakyembe pia amesifu utendaji wa mamlaka ya bandari hasa katika kudhibiti vitendo vya wizi, kwani tangu mwaka 2012 mpaka sasa hakuna tukio lolote la upotevu wa makontena, matukio ambayo yalikuwa ni ya kawaida huko siku za nyuma. Kwa mujibu wa Waziri Mwakyembe, udhibiti wa vitendo vya wizi umeongeza imani pamoja na idadi ya wateja wanaotumia bandari hiyo, kwani hata kiwango cha mapato nacho kimeongezeka kutoka shilingi bilioni 428 mwaka 2012 hadi kufikia shilingi bilioni 529 Juni mwaka huu.
kwamba mapato mamlaka yalikuwa bilioni 428.01 mwaka 2012-13. Sasa yameongezeka kwa mwaka 13-14 hadi kufikia bilioni 529.26 ambalo ni ongezeko la asilimia 23.7. Hayo ni mafanikio makubwa, na ningependa nichukue fursa hii kumpongeza kila mmoja wetu hapa.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Mamlaka ya hali ya hewa nchini Tanzania TMA imetoa tahadhari juu ya kuongezeka kwa kiwango cha joto ambacho kinaweza kuwa na madhara kwa binadamu na kwa mazingira. Mkurugenzi mkuu wa TMA Daktari Agnes Kijazi ametoa tahadhari hiyo jijini Dar es Salaam leo wakati akielezea mwelekeo wa hali ya hewa nchini, hususan mvua pamoja na ongezeko la hali ya joto lililoshuhudiwa katika maeneo mbalimbali nchini.
Huu mwaka 2014 umeelezewa kwamba ni mwaka ambao joto limekuwa sana juu ya wastani kwa dunia nzima. Ni nini hasa kilichosababisha hivyo? Ni kwa ajili ya kule kwenye bahari ya Pacific ambako tumesema kwamba kulikuwa na joto, lakini hili anga likawa halikuitikia vizuri. Kwa hiyo ina maana kwamba joto lile limeendelea kubaki katika bahari, likaendelea kubaki katika anga la chini, unyevunyevu ukawa umeongezeka, kwa hiyo joto likaendelea kuongezeka likawa liko juu ya viwango kuliko jinsi ambavyo imetarajiwa.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache miongoni mwa yale mengi yaliyofika mezani kwetu Jumanne ya mwisho wa mwaka 2014. Kesho je, Yapi yatajiri? Tafadhali usikose kutazama dakika chache muhimu za Kurasa na kisha tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha Kurasa, jina langu Steven Mumbi, nikutakia utazamaji murwa wa vipindi bomba vya mwishoni mwa mwaka kutoka hapa EATV.